Sana katika kipindi chetu hiki ambacho kitatusaidia katika kujifunza kinanda. Na katika siku ya leo tutajifunza mambo mengi hasa kwa mambo ya kinanda. Na kinanda chetu ndio hiki hapa, na tutaweza kujifunza mambo mbalimbali na vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia sisi katika ujifunzaji wa kinanda. Na endelea kunifuatilia, utapata mambo mengi, na usisahau kusubscribe channel yangu ili uweze kujifunza mambo mengi mengi ambayo nitaendelea kukuonyesha katika ujifunzaji wa muziki, hasa kwa mwimbaji au kwa mpigaji wa kinanda au namna ya kuwasiliana katika upigaji muziki. Nashukuruni sana. Basi tuende moja kwa moja kwanza namna ya kujifunza kupiga kinanda. Asante. Okay, basi baada ya kupata mambo kama hayo, sasa tunaenda direct kujifunza kuhusiana na kinanda, vitu vilivyomo ndani ya kinanda, uweze kujua kama mpigaji au mwimbaji namna ambavyo kinanda kinaweza kukusaidia wewe katika upigaji wako au uimbaji wako kadri unavyoendelea kujifunza. Endelea kuwa makini, nisikilize ninachokuelekeza. Katika kinanda kuna major chords 12 ambapo kuna button za juu nyeusi ambazo ziko 5, alafu kuna nyeupe ambazo ziko 7, ambazo kwa jumla zinakuwa 12, na zote zinakuwa zipo tofauti tofauti kwa majina yake, hasa tukizingatia okay, ambapo kuna button nyeusi ambazo ziko 5 na kuna button zingine 7 ambazo ni nyeupe. Kwa ujumla wake, na ukizingatia ukiangalia hizi hapa 5 nyeusi, kila moja inakuwa na jina lake, ambapo tukianza na ya kwanza hapa kuna moja ambayo inakuwa, ambayo ni hapa inakuwa ni C sharp, ambapo hii ni C sharp. Tukihama kwenye button nyingine nyeusi ya pili yake ambayo ni hii, anakuwa ni D sharp, ambapo tukihama tena kwenda batani nyingine ya tatu yake ambayo ni nyeusi anakuwa F sharp, ambapo pia tukihama kwenda kwenye nyingine nyeusi inakuwa ni G sharp, ambapo tukihama tena kwenda nyeusi nyingine anakuwa A sharp. Kwa hiyo kwenye nyeusi zote tutakuwa tumemaliza kwa maji. Pia tuzifahamu hizi zingine ambazo ni nyeupe ambazo ziko 7, ambapo ya kwanza tukianza ni C major, ya pili yake ni D major, ya tatu yake ni E major, ya nne yake ni F major, ya tano ni G major, ya sita ikiwa ni A major, ya saba ikiwa ni B major, alafu ya mwisho tutarudi kwenye ile ile moja ambayo ni C major. Inakuwa imekamilisha chords zote 12. Sasa how to touch, ujue kwamba hii ni ipi au inaendaje. Kwanza tupate kitu kinachoitwa, tufuatilie kabisa kwenye kitu kimoja ambacho wanamuziki lazima tukijue, ambacho kuna do re mi fa so la ti do, ambapo je, tutakipataje kupitia namna hii? Sasa njoo moja kwa moja uone namna tutakavyo anza kuona kwamba kwenye do re mi fa so la ti do inakuwaje. Kuna do re mi fa so la ti do, ambapo Unagusa button nyeupe kwa key ya C major ambayo inatusaidia sisi kujua how to touch au muondoko wa mzunguko mzima wa key ya C. Sasa tuone namna ya kushika key ya C. Baada ya kuona sasa namna zile do re mi fa sol la ti do ambayo tumeenda direct haraka haraka itusaidie sisi kuona mzunguko mzima wa kukamilisha key ya C. Sasa tuone how to, yani namna ya kushika kwa namba zenyewe. Maana kuna kitu tunatumia number system katika upigaji. Sasa karibu tuone how to touch. Baada moja hapo do yetu ni C major. Alafu tukienda re anakuwa ni D minor. Alafu tukiama pia tunaenda E, tukiama pia tunaenda F, tukiama pia tunaenda G, tukiama pia tunaenda A, tukiama tunaenda B, alafu tunarudi tunabaki kwenye C yetu major. Sasa katika muondoko kama hiyo taratibu ambazo zimetuwezesha sisi namna ya kutembea, basi ndivyo namna unaweza ukashika. Sasa tuone namna ya kubonyeza C chord kama yenyewe. Ili uweze kukamilisha kodi nzima ya C, kuna button ambazo zinaunganisha itengeneze C major. Button hizo kuna C kama major, alafu kuna E, alafu kuna G ambayo inakamilisha mzunguko mzima au tunakamilisha C major, ambapo tukishika sasa C yetu major tunashika kwa namna hii hapa, kwa namna hii hapo, kwamba vitu vitatu vimeunda major kodi ya C, ambapo kuna C major, kuna E major na kuna G major. Sasa basi baada ya kuona hivyo tumemaliza kwenye kipengele cha C. Ila pia inaweza ikakusaidia wewe kama mpigaji, na key ambayo ni rahisi sana kwa mpigaji kuweza kupiga upigaji wake kwa uharaka ni key ya C. Sasa baada ya tutaendelea na kipindi kinachofuata kuhusiana na key zingine, ila usisahau kusubscribe channel yangu. Mimi ni Joshua, kwa heri, bye bye na shukrani sana.